Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 12 2024, Dominika ya pili ya Majilio ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 11. Somo la Injili takatifu linatoka katika Mwinjili Luka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa. Neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoshwa, na palipoparuzwa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tunaendelea na kipindi muhimu cha kutafakari ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya kuanza tafakari yetu, tujiulize maswali yafuatayo. Je, baada ya Dominika iliyopita kuweka mikakati ya namna ya kutumia kipindi cha Majilio, tumefika wapi katika maandalizi yetu ya kumpokea Kristo? Kuna maendeleo yoyote? Tumepiga hatua ya kuandaa nyumba, yaani mioyo yetu alipo, ili mkombozi apate pa kufikia? Tumetambua kuwa alisubiriwa na kutabiriwa na manabii miaka mingi iliyopita. Tuamke tulio bado usingizini. Huruma ya Mungu ni kuu kwao wamtegemeao. Wazo kuu katika masomo ya leo, wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nabii Baruku anawapa matumaini wana wa Israeli walioko utumwani Babeli kuwa watarudi Yerusalemu na kukombolewa kutoka utumwani. Wazo hilo linaendelea kuonekana katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Kwa wokovu huu tutaupata kwa kuwa na imani imara kwa Yesu Kristo. Injili ya Luka inaeleza simulizi juu ya wokovu wa dunia, furaha na heri watakaopata Waisraeli kwa ujio wa Masia na kutolewa utumwani. Ndiyo basi nasi tutapata tutakapomrudia Mungu ambaye anatukomboa kwa huruma na upendo wake. Nabii Baruku anauonesha mji wa Yerusalemu kama mjane aliyevaa nguo za matanga, ameketi kwenye majivu. Ilikuwa ni desturi kwa mjane kuvaa nguo mbaya, kufunika kichwa, kuketi majivuni na kuomboleza. Baada ya Yerusalemu kutekwa, Wayahudi walipelekwa utumwani kwa aibu, walifungwa minyororo na ukatili, mji ukabaki kama mjane aombolezaye. Ndipo Baruku analeta ujumbe wa matumaini, akitangaza huruma ya Mungu ya kukoma kwa siku za maombolezo.
Mungu anaondoa vikwazo na kushusha milima na kujaza mabonde, na Israeli ataongozwa kwa furaha. Wana wa Israeli walipewa ujumbe wa wokovu kutokana na huruma ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Walikuwa na matumaini makubwa na kusubiri kwa hamu siku kama sisi tunavyosubiri Masia atuleteaye wokovu. Nasi tunahitaji kuondoa matanga na misiba ya nafsi zetu na kuvaa utukufu wa Mungu. Baruku anavyotabiri juu ya Yerusalemu mpya, ndivyo nasi tunavyosubiri maisha mapya kwa ujio wa Kristo Mwokozi wetu. Sisi pia tunafanana na Yerusalemu, tumekaa matanga kwa kukosa amani ya maisha sababu ya dhambi, ubinafsi, kutosikiliza, kutokulishika neno la Mungu, hatujasamehe kutosha na tunatamani visasi. Kwa ujio wa Yesu Kristo tutapata wokovu na kuanza maisha mapya yenye utukufu na utukufu wa Mungu kama Yerusalemu mpya. Mwinjili Luka leo anaorodhesha viongozi wakuu wa dini na serikali wakati wa kuzaliwa Kristo. Hana nia ya kutuburudisha, bali kuwathibitishia wenye mashaka kwamba Kristo alizaliwa kweli na kipindi alichoishi kinafahamika. Alafu anaonesha huruma ya Mungu kwa njia ya Yohane Mbatizaji aliyehubiri maneno ya Nabii Isaya: sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 4. Aliwaalika watu kufanya toba ya kweli na kuwabatiza ili kutengeneza mioyo yao ambapo Masia atafikia. Yeye ni mfalme wa haki, atakuja kwetu kuusimika ufalme wa Mungu, kutuletea wokovu wa kweli na kutuondoa katika utumwa wa shetani, yaani dhambi na mauti. Katika miaka tuliyoishi hadi sasa, tumesikia mahubiri ya watu wangapi, maonyo ya watu wangapi, tumesomewa na kukumbushwa amri za Mungu mara ngapi? Nasi tumefanya nini? Tumepiga hatua polepole mno, mara moja moja. Tunawahitaji akina Yohane Mbatizaji na lugha kali na kauli ngumu. Huenda tutazinduka na kuweza kuachana na shughuli zinazotenga na Kristo na kuwa washiriki wa mambo ya mbinguni kwa kumlaki Bwana na kuishi naye. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wafilipi anasisitiza pia juu ya kufikia mabonde na kunyoosha mapito ya Bwana atakapokuja, yaani kujiweka sawa na kuzidi sana katika pendo la Kristo kwa hekima na ufahamu wote, kuyakubali mema, kuwa na mioyo safi bila dhambi mpaka siku ya ujio wake wa pili Yesu Kristo, na kwa imani imara kwake. Kila mtu kama chombo cha Mungu katika utume wa ukombozi anaalikwa kushiriki katika kazi ya ukombozi wake na ukombozi wa dunia. Ili lawezekana kama tukiwa wanyofu, watu wa sala na tafakari, ili kufahamu mapenzi ya Mungu na namna iliyo bora kuyakamilisha. Mwito wetu ni kutengeneza njia ya Bwana, kunyoosha mapito yake, kuiga tabia ya Yohane Mbatizaji, kusema ukweli, kuonya, kurekebishana kindugu, ili jamii iwe na amani na upendo. Kwa namna hii huruma ya Mungu itaonekana kwetu na wokovu wake utadhihirika. Kuachana na upotovu wa imani, uchovu katika kusali, kuelewana na majukumu, migogoro ya afya, usasa, mahusiano magumu, pia vilema vyetu, kiburi, kujikweza, dharau, malingo, uvivu, wivu, majungu, uoga, uzushi, milima ya kuishi vibaya, fujo na malumbano, milima ya kero mbalimbali. Tukiyaweka sawa haya, tutaona wokovu wa Mungu na tutafurahi milele. Wokovu huo ndio zao la huruma yake kwetu sisi. Wokovu ni zawadi kwa wote na si kwa wateule wachache.
Huu ndio mpango wa Mungu tangu milele, kwamba sisi tuokolewe katika mwanaye mpenzi atakayezaliwa kati yetu, yaani Immanueli, Mungu pamoja nasi, anazaliwa kwetu na atakuja tena kwa hukumu wazima na wafu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Innocent Koko kutoka Jimbo Katoliki la Iringa, ninayesoma teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.